Ebana, kumekuwa na mengi sana yamekuwa yakiongelewa au watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia hii couple ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Ebana, watu walikuwa kipindi kile kwamba walivyoanza kudate watu wakawa wanainanga, oh, haitofikia mwisho na mambo mengine kama kwa sababu Diamond sio mtu na wanawake na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa kweli ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana, I mean 2018 mwishoni, na sasa hivi tumebakiza miezi michache itimie mwezi wa 11 kama sio wa 10 kufikisha mwaka. Watu sijui watasema nini, kwa sababu wanasema wao hata miezi mitatu miwili hawafikishi. Sasa baada ya watu kudisi mahusiano yao na kuchoka, ikapatikana ile kugundulika kwamba watu sasa hivi wamepiana. Nikisema wamepiana mimi nitakuwa nakosea. Diamond kamtunuku ujauzito, I mean Tanasha Donna Oketch. Wakaanza tena kuacha kuzungumzia mambo ya uchumba, wakaanza kuzungumzia mimba au ujauzito wa Tanasha. Mara nyingi sana kwenye interview za Tanasha pale alipoulizwa kwamba mbona una mabadiliko hivyo katika mwili wake, amekuwa yani anahaidi sana na ficha ficha kwamba hakutaka kuliweka wazi, kumbe wenyewe walishapanga kwamba siku ya kuliweka wazi iwe tarehe 7 ya mwezi wa 7, ambayo ndio ile siku ambayo ilikuwa ni birthday party ya Tanasha pamoja na Mama Dangote. Sasa kitu ambacho kidogo watu wamekuwa wakikidisi au wakikizungumzia mara nyingi sana, wanapenda kukizungumzia mara kwa mara kuhusiana na ujauzito huu bana wa Tanasha. Na mara nyingi sana Tanasha amekuwa ni mtu ambaye hata kipindi kile alikuwa akiulizwa anasema, oh, mimi nimenenepa tu, nimeridhika na maisha yangu ndio maana nanenepa na mambo mengine kama hayo. Wakati tulikuwa tunajua kama Tanasha alikuwa ni kazuri zuri, kabinti karembo, hakana mwili, yani kalikuwa ka slim body, lakini kadri siku zilivyozidi kuendelea alikuwa anaonekana kunenepa na mambo mengine kama hayo. Sasa watu sasa hivi wanadisi ujauzito wa Tanasha kwamba ni sawa, tunafahamu kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba ni ya miezi mingapi, japokuwa Mange Kimambi alijaribu kuguess na akapatia kwamba ni wa miezi 7 kipindi kile. Sasa hivi ni ya mwezi wa 8 sasa, kwa sababu tunatarajia kupata mtoto kwenye mwezi wa 9 hivi, kwenye hivi karibuni, yani kwenye mwezi ujao. Kwa hiyo imebakiza mwezi mmoja. Kwa sasa hivi ni mimba kama ya miezi 8 hivi, kama sio kamili basi kasoro, au inasemekana hivyo. Lakini ameonekana ni mtu ambaye anapenda, yaani mavazi yake yanapenda sana kubana tumbo lake, kitu ambacho watu ambao tayari wana experience na hiki kitu huwa wanasema kwamba sio vizuri kwamba mtu mjamzito hasa wa miezi hiyo hapo kulibana tumbo design hiyo. Sasa ni kitu ambacho kidogo unajua ni kama kinaingilia lifestyle za watu, eh? Ni sawa, naye pia ni mwanamke anaenda kliniki anafanya hivyo. Kwa hauwezi kujua ni kwa nini analibana tumbo, hauwezi kujua je, yani unajua sawa, unaweza kuona kama anabana tumbo, mtoto anamuumiza, lakini mwenyewe yuko comfortable. Huenda akapewa ushauri wa madaktari zake hata kama ukivaa nguo za aina hii. So wale ambao wakiwa na ujauzito basi lazima wavae madela na mambo mengine kama hayo. Kwa mfano huyu Karima Story akasema hivi, wataalamu, hivi jinsi Tanasha hambani mtoto kweli? Raha ya mimba ujiachie bwana. Diamond Platnumz, mwambie mkeo apunguze uzungu jamani, miezi 8 hiyo. Kwamba huyu amesema raha ya mimba ujiachie. Tumezoea sisi, I mean huku tamaduni zetu, kama mtu akiwa na ujauzito tu basi tayari kashatika dela, tayari kashavaa dila, ili yani vile anataka ajiachie asibane mtoto. Unajua wengine hata nguo za ndani wanaona zinawabana. Kwa most of the wanawake ambao huwa wanakuwa katika kipindi hiki huwa hawapendi sana kujibana, hata mavazi huwa yanabadilika, au mtu yuko tayari kugharamia kutoa pesa kwa ajili ya kutafuta vitu vingine, ni kununua nguo nyingine za ziada ambazo zitaendana na hali yake ambayo yuko nayo sasa. Lakini ni kitu ambacho tofauti kwa Tanasha. Hatujawahi hata siku moja kuanzia miezi ya mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa 5 kumuona Tanasha amepiga picha amevaa dila au nguo za kujiachia achia. Mara nyingi sana yuko na hivyo vipensi, vijinzi, suruali au skirt au gauni ambayo kidogo zinakuwa zinabana maumbo yake ya tumboni na mambo maeneo mengine kama hayo. Sasa imekuwa ni kitu ambacho wanazengo wana comment sana, wana doubt sana, na hii sio mara ya kwanza. Mara nyingi sana watu Tanasha kwa ameposti kitu iko I mean kuonyesha kwamba amebana tumbo lake, watu wengi sana wanakuwa wanamsakama sakama. Sasa hii imekuwa too much, na baadhi ya watu waka comment kwenye hiyo post ambayo, I mean kwenye hiyo posti ambayo aliituma Karima Story na kusema hivyo kwamba hivi wataalamu, hizi jenzi Tanasha mbani mtoto, bana, raha mimba ajiachie, apunguze uzungu. Na kweli jamani, Tanasha mzungu. Anyway, japokuwa kuna wengine wanasema kwamba ujauzito wake umempendeza kwa sababu hajabadilika, ni kwamba alivyo ndivyo vile vile, mwili Yaani mwili umebadilika sawa, lakini uzuri anazidi kuwa mzuri, hachakai, tofauti na wengine. Unajua mtu akiwa na mimba mara huko anatoka virashes, mara anabadilika, sijui anakuwa jana anakuwa haeleweki eleweki design ya kwamba da. Lakini Tanasha alichobadilika ni kwamba nikaongezeka tu unene, ni mwili umeongezeka, lakini sehemu nyingine au mambo mengine, uzuri wake hujabadilika, sura haijabadilika, muonekano wake haujabadilika, yani uko vile vile, kwa ni tofauti na vitu vingine kabisa. Kwa hapo nampa big up, mimba yake imempendeza kinoma noma. Ni ya miezi 8 lakini haionekani, yani iko kawaida, tofauti na wengine yani da. Kia Mungu akiamua kutunuku bana, raha sana. Kwa kuna baadhi ya comment hapa, huyu akasema raha ya mimba ujipate, yani uipate kwenye ndoa bana. Sasa utajiachia vipi na yeye ni mwizi tu. Huyu anasema akizaa kabichi alalamike. Sijui alikuwa na maana gani. Huyu anasema nahisi tumbo lake ni size na mwili wake kama miezi 8 ndo hivyo, tumbo kama kaka, tumbo kama kala kuku robo. Ingekuwa Mama Juma, nchokonoe miezi 8 mnakimbiana. Na kweli kuna wengine tumbo la miezi 8 linakuwa ni kubwa sana, lakini tena yani tumbo ni kwamba limeendana na size ya mwili wake, ni kama miezi 3 au mingapi, lakini mtu mwingine ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza ukajua ni kanenepa tu, labda sio ujauzito wala nini. Huyu mwingine akizaa kabichi timu kaachwa, wote wanaitwa wachawi, kumbe mjamzito wa pichi na fashion. Sijaelewa kabichi inamaanisha nini. Huyu anasema wewe ushawahi kubeba mimba mwanzo mpaka useme raha ya mimba ujiachie bana. Huyu anasema akizaa kichwa kimepinda asilaumu mtu. Akizaa kichwa kimepinda. Huyu anasema ngoja mtoto atoke kichwa kimebonyea alafu aseme Zari mwanga. Ila ni kweli. Huyu anasema picha za zamani, na mwingine akakomment anasema wanambana huyo mtoto atakuja kutoka kwa njia ya haja kubwa, sio kwa mbano huu. Huyu anasema hana tumbo kama ni miezi 8. Ni kweli. Huu mwingine anasema kambana sana. Bana, hii comment so poa, mengine hayasomeke. Anyway, ndivyo inavyosomeka. Mavazi ya Tanasha kipindi cha ujauzito yamezua balaa na gumzo kubwa. Hata mwenyewe kutembea katika page ya Tanasha au katika Ivan katika baadhi ya picha zake utagundua kwamba yani baadhi ya mavazi yake, na sio baadhi, karibia mavazi yote anayoyavaa tangu awe mjamzito ni yanambana kiasi cha kwamba yani unaona kabisa kwamba da, kama anapata shida, lakini mbona anajiona yuko comfortable. Anajiona yuko comfortable. Ni tofauti na sisi huku wa TZ tuliozoea kuvaa midila. Hii kwa mjamzito basi unavaa yale manguo makubwa makubwa, yeye kwake anaona kwa nini apitwe na fashion. Kwa hiyo anaendelea kuvaa na vijinzi hivyo yani, tena anachomekea kabisa hadi hapa kwenye tumbo na mambo mengine kama hayo, maisha yanakuwa yanaendelea. Wewe una kipi cha kumshauri Tanasha ikiwa bado mwezi mmoja ajifungue, alafu jinsi alivyokuwa hivyo na inavyosemekana kwamba hivyo anavyoonekana kumbana mtoto, watu wengi sana wana comments kwamba mtoto anaweza akatoka mlemavu au kabichi, kwamba anaweza akatoka kichwa kimebonyea kutokana na unavyombana au ni vipi? Bana, najua hapa wapo wengi wanaonisikiliza, kila mtu ana career yake, wengine ni madokta, wengine ni wanafalsafa, wengine ni watu ambao washapitia mambo yao wanajua. Kwa ni nini unahisi mtazamo wako? Unahisi hiki anachokifanya Tanasha kubana mtoto ni sawa kwa afya? Aendelee tu au una kipi cha kumshauri yeye kutokana na hali yake hiyo ya mimba miezi 8 alafu na mavazi yake? Una kipi cha kumshauri Tanasha? Una kipi cha kuongelea kuhusiana na hii habari? Na kupa uhuru wa kudrop comment, like, usahau kushare na kusubscribe. Sina la ziada mpaka wakati mwingine, siku njema.